Event organizer.
Kabisa.
Umeona venye ameenda chini?
Kabisa. Kama Chris Kirwa.
Hey!
Unamjua Chris Kirwa?
Hey!
Ai.
Kuna dance crew iko hapa, you might need to register.
Okay. Bro, tuambie.
Yes.
Ah, nafeel kwamba basi yeye ndio guest tungeenda redio ya songe kidogo hivi.
Oh yeah, karibu sana.
Ukoaje bro?
Mimi niko poa kabisa.
Eh, kabisa.
Yeah, kabisa.
Kwa mtu ambaye hakujui kwa haraka haraka, hebu tuambie, ambaye ana watch for the first time, hebu tuambie majina yako kamili na shughuli ambazo unafanya.
Yes, mimi naitwa Godfrey Wafula.
Aha.
Natokea ile mtaa ya Mlolongo.
Yeah.
Lakini of course home ni Western.
Okay.
So Mlolongo pale niko na timu kubwa sana inaitwa Strong Pillars Entertainment.
Yeah.
Tuko na madancers, tuko na models, tuko na actors.
Aha. Yeah. Yeah.
So tunachapa ile shughuli pale. So I'm also an MC, I'm also a producer, I do film.
Yeah. Kabisa.
Yes, hizo stories zote.
Okay.
All-rounded person.
Yeah.
Yeah, and a radio host.
Ah, yeah.
Okay.
Yeah.
Amazing.
Hiyo ni poa.
All right, let's talk about event organizing.
Basi.
Of course, the pandemic hit in 2020, and that was one of the industries ambazo zilikuwa affected sana sana.
Yes.
How did you guys, or how have you been coping with that since we're still going through a pandemic?
Yeah.
Okay, kama kuna industry tulichapwa sana na corona ilikuwa hii yetu ya entertainment because unapata events hatukuwa tunapanga.
Kabisa.
Sisi tuna depend na events sana. So unapata venye corona ilikuja, unapata hizi restrictions zilikuwa zimewekwa, you can't sijui pitisha 10 people, 15 people, hizo ma restrictions. So ilikuwa noma. So hapo hakukuwa na ujanja. Hapo ujanja ya event sasa ni ile you just stay, pray, wait for it to open. So venye walitufungulia wakasema, at least mnaweza adjust na kanamba kiasi.
Yeah.
So we were good to go. Tuliona at least tumeanza kupata hopes.
Kabisa.
Yeah.
That is kwa event saa hii mnaruhusiwa watu 200 peke yake na mfollow that is MOH guidelines.
Yeah. Yeah, una follow two guidelines na wewe unapanga event.
Yeah. Kweli?
Still on the pandemic, because of course, time ya events before zirudi, it was quite a number of days, weeks, months.
Yeah.
Did you guys venture into any digital space? Ama what would you say about doing events on digital space? Tumeona wakina Wakavinye wakifanya.
Yeah.
So I don't know what's your take on that.
Okay, so personally what I did, mi sitaongelea wengine, lakini what I did na production yangu hiyo Strong Pillars, because iko na different categories, the dancers, models, creatives na kila mtu.
Yeah.
So we decided to go the digital way. Tukaamua sasa US dancers mtafanya nini? Will you just stay and wait for this corona yenye hatujui itaisha lini?
True, true.
Unaelewa? So tunawaweka pale wanachapa madance zao, tuna record, tunarusha pale kwa YouTube. Hawa ma actors because pia hawezi kaa hivyo idle, wamezoea kuentertain watu kwa maharusi, kwa ma events, tunawachapia ma clips pale. So we went digital, tuliamua kuingia pale because saizi YouTube pays, iko sawa.
Yeah.
In fact ukipeleka tu content yako pale, awesome.
Kabisa.
Yeah.
Na just before tusonge mbali sana, ningependa nijue as an event organizer time wanasema kwamba I'm planning to have an event on July the 6th, for example. Step number one up to last step, unafaa ufanyaje kwanza? Kwa young event organizers ambao wana watch for the first time, they want to venture in that field ya event organizing, hebu tuambie step number one up to ya mwisho.
So okay, for an event to be successful, kuna zile, okay, sitasema zote but kuna zile key.
Yeah. Kabisa.
First of all, wewe ukiniambia uko na event, tuseme you have a wedding ama you have a show ama you have anything.
Aha. Kabisa.
First of all, ni ile utanipatia the details about your event.
Yeah.
How do you want it to be?
Yeah.
So mimi nita picture how I want your event to be, na wewe utaniambia how you want your event to be.
Uh-huh.
So tukimerge zote pamoja, tunaweka event ingine awesome.
Yeah. Yeah.
Then we'll come down to budget of course.
Yeah.
Uniambie mi unataka limousine nne ama unataka event yako ikue this, yeah, so kuna hizo tu zile basic.
Uh-huh. True, true. Okay.
Apart from kuniambia idea yako and the budget, then we are good to go.
Yeah. Yeah. Basi, allow me to ask this question because ameongelea story moja hapa ya budget.
All right.
Yeah.
Katika kile event hatukosi mayangs warembo, wasichana warembo.
Wako.
Wasichana warembo kwa event, is it a must for your event, for any event, kukuwa na wasichana warembo ambao wako na code fulani ya nguo, if it's black kulingana na theme of the show about the event?
Yeah. Yeah. Yeah.
It's a must kuwa na hao beautiful ladies.
You know one thing mi husema ni ati, okay, ladies tuliletewa and they are beautiful, unaelewa?
Yeah.
Madem ni, they are very beautiful. Ndio unapata hata sometimes we use ladies sana.
Yeah.
Unapata kwa masongs mob mademu wanatumika because they attract, yani they make events and Videos and kila mahali dem ako, it's awesome.
Kabisa.
We just love, ladies are just awesome.
Looks like.
Inaweza kuwa hata una plan ya kununua ticket, lakini akipita na ticket hivi, nauza tiketi jamani.
Okay,
Hata kama una plan ya kununua ticket kwa event, unapata ushanunua moja.
ushabuy, unabuy because unapata kuna mtu anaweza sema mi nataka watu wa kuniuzia tickets wakuwe the ladies, so mna address na hiyo theme color na kila kitu, alafu anaenda anauza na utakuwa surprised watauza more than even the guys.
Yeah. Aha. Kabisa. Yeah. Yeah. Kabisa.
And
Basi.
Yeah.
of course, okay, let's talk about shows. These major events where you may invite msanii either from outside ama tu locally. Well, we've had situations where artist amekuja but haja perform. Then they say that the event organizers did not keep their end of the bargain.
Yeah.
Like kulikuwa na hii amount ambayo mlifaa mlipe first before niingie stage and then but you did not reach that.
True.
It has happened na Harmonize alikuwa perform ni Eldoret ama ni wapi, but he didn't perform because of that back and forth.
Kabisa. Ehe. Kisha kuna msanii wa Nigeria pia last year ama yeah, hakuperform pia.
Hakuperform. Yeah, what could be the issue, like that event organizers hamjipangi financially or
Okay. Hii inakuwaga tuwe unapata kuna event organizer mwenye anataka maybe kupata profit from that, lakini kuna zingine inakuwaga some mistakes za artist, I can say, because mna agree, unajua before you come to the event we first agree maybe on phone ama tumepatana tumeongea, na mimi nimekuja nikakwambia event yangu nataka ikue hivi, sijui the audience watakuja wangapi because sijui ticket zitauzwa aje, but msanii venye amefika event, ameingia stage, akiangalia audience anaona, ah, hapa naona 50 million, unaelewa, according to him or her. So akiona hivyo yeye according sasa yeye akikuja chini anasema, "Hapana bro, mimi mliniambia hii event yenu iko hivi, lakini mimi nikiangalia naona ai event," unaelewa?
True.
So people change. Akifika tu kwa venue unaweza pata amechange.
Oh.
Lakini for those event organizers wenye wanarusha, tutumie sheng, wanarusha wasanii pesa nini, si poa. Yeah.
Yeah.
Mpatie tu haki yake, kama mliagree 10K 10K, 50K 50K.
Oh,
True.
Yeah.
Na hebu sasa tuambie mtu ambaye angependa labda kuplaniwa event, your social media handles atakupata wapi?
sawa sawa.
Because namba ya simu sometimes uko private, Instagram iko open, Facebook, hebu tuambie atakupata wapi?
Yeah.
Yeah, mimi tunapatikana pale social media, unaandika tu Strong Pillars Entertainment.
Hivyo tu.
Strong Pillars Entertainment kila mahali, Facebook, Twitter, Instagram, yeah.
Yeah. Kabisa. Bro, thank you so much Godfrey kwa muda wako mazee.
Yeah.
Na ngumi ni jamo chorea mbwex all the
Yeah, thank you.
Yeah, kabisa.
time. Na hope kwamba mi pia nikiwa na event soon ya harusi nitakuita. No, that's soon but soon.
Asante. Yeah.
Yeah, kabisa. Thank you so much, okay?
Okay, thank you.
Okay, basi. It's good to learn kitu leo about event organizing challenges, right?
Yeah, one or two, by the way. Yeah.
Now, before tusonge mbali, super super dancers mko wapi?
Hey.
Hey, shika mic DJ, shika mic.
Hey.